Waandishi wa habari, mimi naitwa Kalisti Lazaro, meya wa jiji la Arusha. Tarehe 26 ya mwezi huu, siku ya Jumapili, ni uchaguzi wa marudio katika kata kadhaa katika mkoa wa Arusha, hasa katika jiji langu katika kata ya Muriet. Niwaombe kwanza, awali ya yote niwashukuru kwa kampeni nzuri tulioifanya, hasa chama changu kwa kampeni nzuri katika kata hizi, na niwaombe wananchi wote tarehe 26 siku ya Jumapili tujitokeze kwa wingi kuchagua wagombea kupitia Chadema, hasa wale wa Muriet ambao ni jiji langu la Arusha, wanipe heshima pekee kwa kazi tulioifanya katika jiji letu. Zawadi pekee wanaweza katupa ni kutuongezea yule diwani ambaye kutoka chama chetu ili aungane na jopo kubwa la madiwani wa Chadema katika jiji la Arusha na Meya Kalisti Lazaro na mheshimiwa mbunge. Lakini waandishi wa habari, uchaguzi huu umekumbwa na mambo mengi sana. Kama kuna kipindi nchi yetu inapita kwenye matatizo makubwa ya uvunjifu wa sheria ni kipindi hiki. Tumeona wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi ambao ni wasimamizi wa uchaguzi wakiingilia uchaguzi kwa kutoa ahadi mbalimbali, kwa kufanya kazi zingine ambazo hata haikuelekezwa katika wakati huu. Na kuna mambo ambayo yamekatazwa kabisa, lakini viongozi hao wamekuwa wakivunja utaratibu. Sisi chama chetu tumekuwa, mimi ni meya, sijawahi kutumia mamlaka yangu katika kipindi hiki kutumia mamlaka yangu kushawishi watu kwa kutumia nafasi yangu ya umeya ama kupeleka chochote au mazawadi yote au ahadi yote kwenye eneo la kampeni zaidi ya kuwaomba kura wananchi. Lakini wakuu wa mikoa, kwa mfano kwenye eneo la Muriet, mkuu wa mkoa wa Mrisho Gambo ameagiza greda ziende kule Nadosoito, kule eneo la Lusio, na kesho katika kufunga kampeni wanapeleka bati 700 katika soko la kwa Mrombo. Wanasema ni ahadi iliyotolewa huko nyuma. Lakini katika kipindi kama hiki, na naomba wananchi wajue kwamba CCM imezidiwa, na wamezidiwa mpaka wanavunja sheria, mpaka wanavunja utaratibu. Hiki ni maadili, kitabu cha maadili cha uchaguzi, maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2015 chini ya kifungu cha 124A cha sheria ya taifa ya uchaguzi sura 343. Kuna vitu ambavyo kipindi hiki tumekatazwa kama viongozi, na moja ya vitu ambavyo tumekatazwa, yaani vitu kadhaa tuliokatazwa kama ifuatavyo: mambo yasiyotakiwa kufanywa na watendaji wa serikali katika kipindi cha uchaguzi. A, mawaziri, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wasichanganye ziara za kikazi na shughuli za kiuchaguzi na wasitumie vyombo au watendaji wa serikali katika shughuli za uchaguzi kwa manufaa yao. B, kuanzia kipindi cha kampeni za uchaguzi mpaka kutangazwa kwa matokeo, mawaziri, watendaji na mamlaka zingine za serikali hazitakiwi kufanya yafuatayo: kutangaza katika vyombo vya habari au kwa namna yoyote ile misaada au ahadi ya aina yoyote. B, kutoa ahadi za shughuli za maendeleo ya jamii, kwa mfano kujenga barabara, kusambaza maji na mambo mengine kama hayo. Tatu, serikali ihakikishe kwamba viongozi na watumishi wa umma hawatumii madaraka au rasilimali za serikali kwa shughuli za kampeni za uchaguzi kwa manufaa ya chama chochote au mgombea yoyote. Pale ambapo serikali itakodisha vyombo vya usafiri, watoe ushahidi au fursa sawa kwa namna yoyote ile kwa wagombea wote. Tatu, vyombo vya ulinzi na usalama visitumie madaraka yao kukandamiza wagombea, wafuasi au chama chochote cha siasa. Aidha, vyombo vya dola visitumie nguvu za ziada au kwa Kiingereza unreasonable force. Sasa wamepeleka magreda Muriet kule Nado ya halmashauri. Mimi ndio meya. Kipindi hiki hatukupanga chochote kwa sababu kanuni inanikataza mimi kufanya kazi yoyote ya maendeleo kwa kipindi hiki pale. Wanapeleka bati Kinana, kiongozi mkubwa wa chama anavunja utaratibu, mkuu wa mkoa na tume inaangalia tu, na hii ni aibu. Na hii ni aibu kwa Chama cha Mapinduzi, ni aibu kwa mkuu wa mkoa, ni aibu kwa serikali ya Magufuli kwamba kwa mara nyingine tena wanavunja utaratibu ambao walijiwekea wao wenyewe. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Arusha, tumefanya kampeni vizuri na tunashinda na tunaenda kushinda. Hii ni dalili kwamba wamechanganyikiwa, hawajui la kufanya. Niwaombe wananchi wa Arusha na makata ambazo zinafanya uchaguzi, Wasidanganyike na ahadi yoyote na misaada yoyote inayotolewa kipindi hiki. Misaada hii inatolewa kwa malengo tu ya kupata kura, lakini ni aibu nyingine kwa serikali ya Magufuli kuvunja utaratibu. Niwaombe wananchi wa Arusha tarehe 26 Jumapili mkapige kura. Sisi chama chetu tumejiandaa kuhakikisha kura zenu zinalindwa vizuri na hazitaibiwa. Hiyo hadithi wanayosema kura itaibiwa, watatangaza kwa nguvu, hizo ni hadithi za miaka yote tu. Hata wakati mimi nagombea, hata wakati Lema anagombea, hata wakati Nassari, wote walisema oh, hatutawatangaza, tutasimamia, na mimi nitakuwa kituo kikuu cha majumuisho kale pale Murieti siku ya tarehe 26. Wananchi mtupige kura. Asanteni sana.